Naam, migogoro inayoendelea duniani mojawapo ikiwa ni Mashariki ya Kati. Mnakumbuka hapa juzi wanaokuwa Mwafrika niliongea kuhusiana na kitu kinachojulikana kama GSF, Global Sumud Flotilla, ambapo hizi ni meli 45 ambazo zilianzia nchini Hispania kama mwezi mmoja hivi umepita, na wao ni watu ambao kwanza zimebeba watu ambao ni wanaharakati humo ndani, zimebeba madaktari huko ndani, zimebeba watu mbalimbali ambao nitakwambia vizuri hapa kuelekea upande wa Gaza, na ni meli ambazo zimebeba msaada wa kibinadamu. Hazijabeba silaha, hazijabeba mabomu, hazijabeba makombora, hazijabeba risasi, no, zimebeba msaada wa kibinadamu. Huu msaada kuupeleka upande ule ambao ni upande wa Gaza, maana watu wanakufa njaa, kuna magonjwa, kiu kinawamaliza watu. Kwa hiyo hawa wakawa kwenye hizi meli sasa ni raia tu waliokusanyika, waliojikusanya, raia kama wa nchi 10 hivi waliojikusanya ili waweze kupeleka msaada pale ambao ni msaada wa chakula, msaada wa madawa pamoja na maji, lakini pamoja na vitu vingine kama nguo na mambo kadha wa kadha kama haya. Kwa hiyo ukawa uko hivyo. Sasa Israeli alikuwa anapinga sana kuhusiana na hicho kitendo, kwa sababu alisema hiyo haifai, na kama mnataka kuleta huo msaada lazima, aliwaelekeza kuwa mnatakiwa mje kwenye bandari hii ya Ashdodi au msaada huo muupeleke Cyprus, na sisi ndio tutakaojua sasa huo msaada ni nini mlichokileta ili tukipeleke pale. Lakini hawa wao wakasema hapana, kwa sababu msaada ni msaada wa kibinadamu, na kama ni msaada wa kibinadamu lazima tuweze kuufikisha. Kwa hiyo kutokea hapo sasa tunakumbuka ambapo walianza ni kama mwezi hivi, na wakiwa wanakaribia sasa hapa juzi Israeli wakawa wamewazuia, na tunakumbuka kuwa Italy walikuwa wametoa meli ya kijeshi kwa ajili ya kulinda huu msafara ili wasishambuliwe, kwa sababu baadhi wakati wako njiani kuna drones ambazo zilienda ziliwashambulia na kuangusha mabomu hapo. Kwa hiyo hii ikawa iko hivyo. Kwa ili sasa wasishambuliwe, ikabidi sasa wafanye nini? Meli hizi, meli kutokea Italy ya kijeshi na meli kutokea Hispania zikawa zinawasindikiza au zinasindikiza huu msafara wa hizi meli kama meli 45 ambazo zilikuwa zinaelekea hapo. Kwa hiyo wanasema kwenda kuvunja ule mzingiro wa jeshi la Israeli ambao uko pale, kwa sababu wamezingira na huo ukanda sasa ambao unajulikana kama kuna njaa kali sana, na picha mbalimbali zimekuwa zikitoka. Kwa bahati mbaya picha hizo sasa ndivyo hivyo, unaona hatuwezi kuwawekea hapa kwa sababu huwa ukiweka picha za namna hiyo wanapita na akaunti yako. Sasa hatutaki sisi kufungiwa akaunti kama walivyofanya huko nyuma. Hapana, sisi tunataka hapa tuendelee kutoa taarifa, kwa sababu sasa unajua ni kwamba wao ndo wenye nguvu, sisi huku wengine ndivyo hivyo tena. Maana juzi hapa nasikia YouTube wamemlipa Donald Trump bilioni 60 kwa sababu waliiondoa akaunti yake, kwa wakawashtaki mahakamani, wamemlipa bilioni 60 pesa za Kitanzania. YouTube wao wamemlipa hela nyingi sana, lakini sisi huku wanakuondolea tu. Na hii YouTube walimuondolea Donald Trump kwa sababu ya, unakumbuka yale maandamano ya MAGA ile ambayo wanasema Make America Great Again, unakumbuka, ndio wakamuondolea nani huyu Donald Trump, wakaondoa. Na baada ya kuondoa basi kwa wamerudi tena madarakani, ameishtaki na wamemlipa. Lakini sisi wengine tunashtakia wapi? Na hata ukijaribu kuwaambia, imagine kule kweli kuna maafa yalitokea, lakini wamemlipa. Lakini sisi huku naweka picha tu, weweka picha tu ya watoto wanaoteseka Gaza, inaondolewa na akaunti na futwa hapo hapo, na uwezo ukapeleka kesi kokote. Kwa hiyo bado tuko tunatumia mifumo yao, kwa lazima tuweze kufuata vigezo na masharti ambavyo wameviweka ili tuendelee kupeana taarifa zaidi. Nafikiri mnanielewa. Kwa hiyo ndio maana unaona tunaweza tukawa tunaongea lakini picha hauzioni zile ambazo zinatakiwa ziwepo. Kwa hiyo katika swala sasa kama hili hapa au katika swala hilo, kumbuke ndugu zanguni ni kwamba Israeli wakawa wameelekeza sasa kuwa hawa wanatakiwa wapeleke upande Wa bandari ya Ashdod au wapeleke upande wa Cyprus. Na hao wa Spain meli yao ya kijeshi ilikuwa ina wa escort na meli ya Italy ilikuwa ina wa escort, lakini juu pia kukiwa na drones za Uturuki kuangalia kama kuna shambulio lolote ambalo linaweza likatokea. Kwa hiyo iko hivyo, lakini walipofika mahali ambapo sasa wamekaribia na ukingo ule katika ile tuseme ule zile fukwe za Gaza, umeona walipokaribia, maana hii ni bahari ya Mediterranean, walipokaribia hii meli ya Italy wakasema sisi tunarudi, hatuwezi kuvuka huo mstari. Na hapo tayari Israeli, meli ya Israeli ilikuwa iko pale inawaambia pelekeni huko nini kwenye bandari ya Ashdod, na kitu ambacho sasa hawa wakawa wamekataa, na katika kukataa huko basi ikabidi sasa wakamatwe na meli zile zikamatwe, na kukamatwa kwenyewe basi zianze kuelekezwa upande ule. Ngoja nikusomee taarifa yenyewe hapa namna ilivyo ili uweze kuelewa, kwa sababu hii ni taarifa kutoka DW. Nasema hivi: Israeli yazuia msafara wa meli ya misaada kuelekea Gaza. Jeshi la Israeli limezuia msafara wa meli uliokuwa umebeba misaada kuelekea ukanda wa Gaza na kuwakamata wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo, akiwemo mwanaharakati wa mazingira kutoka Sweden Greta Thunberg, naye amekamatwa. Sasa msafara huo ujulikanao kama Global Sumud Flotilla GSF ulikuwa na takriban meli 45 zilizobeba wanasiasa na wanaharakati na uliondoka Uhispania mwezi uliopita kwa lengo la kuvunja mzingiro wa kijeshi wa Israeli katika ukanda wa Gaza, eneo ambalo Umoja wa Mataifa umetahadharisha kwamba linakabiliwa na njaa kali. Wizara ya mambo ya nje ya Israeli imethibitisha kuwa meli kadhaa za GSF zimezuiwa na abiria wake kuhamishwa hadi bandari ya Israeli. Serikali ya Tel Aviv ambayo imelitaja jaribio la GSF la kusafirisha misaada kwenda Gaza kuwa ni uchokozi, imesema Greta Thunberg na marafiki zake wako salama na wenye afya. Wizara hiyo ya mambo ya nje imeongeza kuwa meli hizo ziliagizwa kubadili mwelekeo kwa kuwa zilikuwa zinakaribia eneo la mapigano. Kwa upande wake, GSF imeeleza kuwa hatua ya kuzuiwa kwao ni kinyume cha sheria za kimataifa na wala sio kitendo cha kujilinda kama inavyodai Israeli, bali ni kitendo cha kukata tamaa kwa dhahiri. Kupitia mitandao ya kijamii, msafara huo umeandika, hali hii inaonyesha wazi jinsi gani Israeli inavyokwenda mbali kuhakikisha Gaza inaendelea kuwa na njaa na kutengwa. Lakini GSF imetaja meli kadhaa zilizokamatwa ikiwemo Alma, moja ya meli kuu, pamoja na Surias na Adara. Kabla ya kukamatwa, msafara huo ulidai kuwa jeshi la Israeli liliharibu kwa makusudi mawasiliano ya meli ili kuzuia ishara za dharura na kusitisha matangazo ya moja kwa moja ya ukamataji huo. Rima Hassan, mbunge wa bunge la Ulaya mwenye uraia wa Ufaransa na Palestina, ambaye alikuwa sehemu ya msafara huo, ameandika kupitia ukurasa wake wa kijamii wa X kwamba mamia ya watu wamekamatwa kinyume cha sheria na kuzuiliwa kiholela na Israeli. Na kundi hili la Hamas ambalo shambulio lake la Oktoba 7, 23 dhidi ya Israeli lilichochea vita vya Gaza limelaani hatua ya kuzuiwa kwa msafara huo katika maji ya kimataifa na kuitaja hatua hiyo kama uhalifu na uharamia na ugaidi wa majini. Uhispania na Italy ambazo zilituma meli za kivita kama ulinzi wa raia wao zilihimiza msafara huo kusimama kabla ya kuingia katika eneo la mzingiro na kutangaza kuwa meli zao hazitavuka kile walichokiita mstari mwekundu. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amesema wanaharakati hao hawawakilishi hatari au tishio kwa Israeli na kutumai kuwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hatawakilisha tishio kwa msafara huo. Wakati huo huo, maandamano makubwa yamezuka nchini Italia kufuatia hatua ya Israeli kuzuia msafara wa meli uliokuwa umebeba misaada kuelekea ukanda wa Gaza. Mjini Rome, maelfu ya waandamanaji walikusanyika jana jioni nje ya kituo kikuu cha reli mjini humo. Mamlaka zililazimika kufunga kwa muda mlango wa kituo hicho pamoja na kufunga kituo cha karibu cha treni za chini kwa chini kama tahadhari. Kwa mujibu wa gazeti la Repubblica, kundi la waandamanaji lilielekea katika ofisi ya Waziri Mkuu Giorgia Meloni na kuishutumu serikali yake ya mrengo wa kulia kwa kushindwa kuonyesha mshikamano na wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo wa meli.
Shirika la habari la ANSA limeripoti kuwa katika mji wa kusini wa Napoli, waandamanaji waliziba njia za reli katika kituo kikuu cha treni na kulazimisha huduma za usafiri wa treni kusitishwa kwa muda. Maandamano mengine pia yameripotiwa katika miji ya kaskazini ya Milani na Turini na kuonyesha kuenea kwa hasira ya umma dhidi ya Israeli. Na chama kikubwa zaidi cha wafanyakazi nchini Italy, CGIL, kimetangaza mgomo wa kitaifa mnamo siku ya Ijumaa kama ishara ya kuunga mkono maandamano hayo na kulaani kile kinachoonekana kama ukosefu wa mshikamano na wanaharakati waliokuwemo ndani ya msafara huo. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo unaona Italy pamoja na Spain wao wameamua kurudi nyuma, wakasema hawawezi kuvuka kwenye huo mstari mwekundu, maana hii sasa ingeleta mgogoro kati ya Israeli, yani ungeanzisha mgogoro mpya kati ya Israeli pamoja na Spain pamoja na Italy. Pamoja na kuwa maandamano haya yametokea, lakini tayari hawa ni kuwa meli na hawa na meli zao wamekamatwa kuwapeleka upande huo mwingine. Kwa hiyo wamekamatwa hawa wanaharakati pamoja na wanasiasa waliokuwa wako kwenye msafara huu ambao umesafiri, ambapo walisema wanapeleka msaada wa kibinadamu, wanataka waipeleke wao wenyewe, kitu ambacho Israeli ilisema misaada hii kama mnaileta, hatutaki muilete moja kwa moja kwa sababu hili ni eneo la kivita hili, inabidi muipeleke upande wa bandari hii ya Ashdod au mpeleke Cyprus. Lakini wao wakasema tunataka tupeleke moja kwa moja. Kumbuka Israeli ameendelea kuwaua Wapalestina kwa njaa, pamoja na vita vinavyoendelea, lakini njaa pia. Kwa maana yake kukamata hizi meli haitakiwi pale wawepo pale. Na ukumbuke wakati huo sasa Wapalestina wameshaanza kuhama, umeona, kwa sababu njaa inawamaliza. Na hawa wamewaletea msaada wa njaa pamoja na chakula. Yani wameletea msaada wa kukomesha hilo tatizo la njaa. Yani wamewaletea msaada wa chakula, matibabu pamoja na maji na misaada ya vitu vingine vidogo vidogo. Lakini bado Israeli imeweza kuzuia, kwa sababu mpango wa Israeli sio hicho wanachokiongelea kuwa ni amani. Hapana, mpango wa Israeli ni Wapalestina wote waondoke Gaza ili Israeli itimilize kile inachokiita kuwa ni mpango wake wa Great Israel. Kwa hiyo ndivyo hivyo ndugu zangu. Asanteni sana, tuendelee kuwapa taarifa kwa kadiri mambo yanavyoendelea katika haya masuala. Asanteni sana.